Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama nilivyozungumza kabla ya sala kwamba tutakuwa tuna ratiba maalumu kila siku ya Alhamis na kila siku ya Ijumaa baada salati al-isha kwa muda mchache kuanzia dakika 15 mpaka dakika 20. Katika muda huu tutakuwa tunazungumza maudhui moja, maudhui muhimu hasa kwa mazingira ya mji huu wa Tanga, lakini pia Tanzania kwa ujumla. Maudhui yenyewe ni kuhusiana na USHIA. Maudhui yenyewe ni kuhusiana na USHIA. Nikizungumza USHIA na kusudia USHIA wa Kiithna Asharia, Ashia al-Imamia al-Ithna Asharia, ambao hivi tunavyozungumza wapo katika huu mkoa wa Tanga kwa miaka mingi na katika mikoa mingine ya nchi ya Tanzania, na kila uchao wanazidi kuiathiri jamii. Nyinyi wakazi wa mji wa Tanga ni mashahidi wa hilo. Sasa ni kipi ambacho sisi kimetupelekea kuweka hii ratiba ya darasa? USHIA kama USHIA, bado jamii yetu ya Waislamu wanaamini ya kwamba ni dhehebu katika madhehebu ya Kiislamu. Jamii, nikizungumza jamii na kusudia Waislamu wa kawaida, wale wanaoingia misikitini na wasioingia misikitini, wanaamini Shia Imamia Alithna Asharia ni dhehebu katika madhehebu ya Kiislamu, wanaamini hivyo. Na tofauti zilizopo baina ya Sunni na Shia ni tofauti ndogo ndogo ambazo haziwezi kuwapelekea wakashindwa kukaa pamoja kutetea Uislamu wao. Yani wanaweza kuvumiliana. Hili jambo limetengenezwa na mashia wao wenyewe, halafu bahati mbaya likakuja kuungwa mkono na baadhi ya viongozi wa Kiislamu, ikawa katika hadhara mbalimbali wanasimama mashekhe kwa minasaba ya maulidi, mikesha ya mwaka mpya wa Kiislamu na mikusanyiko mbalimbali ya Waislamu, mashekhe wa Kishia pamoja na mashekhe wengine wa Kiislamu wanasimama na kuwaaminisha Waislamu ya kwamba tofauti iliyopo baina yetu sisi na Mashia ni tofauti ndogo ndogo ambayo tunaweza tukavumiliana na tukaendelea kutetea Uislamu wetu, tukanyamazia tofauti zetu. Haya ndio mazingira ambayo yametengenezwa kwa muda mrefu na yameathiri kwa kiasi kikubwa.
Hivi ninavyozungumza, naamini katika sisi tuliokusanyika hapa, baadhi yetu kuna ndugu zetu ni mashia, imma mama sawa, kwa maana ya wazazi, au ndugu kwa maana ya kaka yako au dada yako, tayari wameshaingia katika ushia. Na ukisema uzungumze nao, ukisema sasa wewe ufungue mlango wa mazungumzo nao, wanakushinda. Lakini vile vile kuna sura nyingine ambayo imetengenezwa na sijui ni nani aliyeitengeneza, kwamba hawa ni watu wana elimu kubwa, wana elimu kubwa sana, wanajua tarehe, wanajua lugha ya Kiarabu, wanaweza mijadala, huwezi kuzungumza nao, watakuangusha. Haya mazingira yametengenezwa mpaka mashekhe nao wakaingia katika fikra hii, na watu wakawa wanaogopa kuwazungumza mashia. Sasa athari inaendelea katika jamii na watu wanazidi kuingia katika ushia. Kuna jitihada nyingi sana sisi tumezifanya za kuielimisha jamii juu ya hatari ya hili jambo kwa miaka mingi. Mimi binafsi, mimi kama mimi nikijizungumzia, nilianza kuwasoma mashia mwaka 2007 au 2008 ndio nilianza kuwafuatilia hawa watu. 2010 nikaanza kununua vitabu vyao, nikipata pesa nanunua vitabu vyao nasoma. Mwaka 2012 au 2013 mimi ndo nilianza kusimama katika misikiti na kuwazungumza mashia hadharani. Sasa tuchukulie kuanzia mwaka 2012 mpaka mwaka huu 2022 ni miaka 10 tayari. Lakini jitihada tunazozifanya zinakuwa zina udhaifu mkubwa sana. Zinakuwa zina udhaifu mkubwa katika upande wa kuungwa mkono, zina udhaifu mkubwa katika upande wa wale Waislamu wanapowaendea inakuwa wengi ni wagumu kukuelewa. Lakini hatukuchoka, tukawa tunabuni njia mbalimbali. Ni namna gani ujumbe utafika kwa Waislamu kwa njia nyepesi, waelewe uhalisia wa Shia. Miongoni mwa njia ambayo tukaona ya kwamba tuitumie ni kuweka darasa maalumu msikitini. Tuweke darasa maalumu msikitini. Tulizungumza hili jambo kielimu, wala si kijazba. Taratibu taratibu. Kama ni jambo moja au maudhui moja inaweza ikachukua hata miezi 6, ilizungumza hilo hilo jambo mpaka Waislamu waelewe. Kwa kuwa msikitini kuna wanaosali na kuna wengine majirani wanakaa nje, watakuwa wanasikiliza, kuna wapita njia. Kwa kuwa ni darasa, watahudhuria wenye viwango vikubwa, viwango vya kati na watu wa kawaida. Huenda jambo hili likidumu kwa muda mrefu, Allah anaweza akaleta baraka. Tunaamini hatuwezi kuuondoa ushia, hilo tunaliamini, lakini tunaweza tukafanya mambo yafuatayo. Kwanza, tukawashughulisha wao, au Allah kajalia tukawatilia mashaka wale ambao tayari wameshaingia katika ushia, wakawa wana wasiwasi, hivi tulikoingia kweli huku ni ndipo ama sipo huku? Mbona tunaambiwa hivi na hivi? Kwa hiyo kule kuwa na wasiwasi kule watawasumbua walimu zao na masheikh zao, mbona tunaambiwa hivi? Nyinyi mnasemaje kuhusiana na hili jambo? Mbona tunaambiwa hivi na hivi? Na vile vile huenda tukasaidia kwamba wale ambao walikuwa wanadhania kwamba ushia ni dhehebu katika madhehebu ya Kiislamu, Wakaelewa uhalisia wa Shia jinsi ulivyo. Kwa kama walikuwa na mpango wa kuingia, basi wakasitisha kuingia, na kama walikuwa wanataka kuingia kwa maslahi, wajue wanapoingia ni mahala gani. Kwa hiyo njia hii tunatarajia kwamba huenda ikaleta matunda haya kama Allah ataibariki na sisi akatujalia ikhlasi, tukazungumza na tukawaelewesha Waislamu na wakaelewa. Kitu ambacho sisi tunataka tukifanye na tumeamua kukifanya ni kukujulisha wewe Muislamu ushia namna ulivyo. Mimi ninaamini kwamba ushia si dhehebu katika madhehebu ya Kiislamu, na hili ninalizungumza mahala popote bila kuwa na hofu wala kuwa na wasiwasi wala kuwa na mashaka kwamba ushia huwa kiithna asharia ambao wapo katika mji huu wa Tanga na katika wilaya za mji wa Tanga na hapa Tanzania kwa ujumla, katika mikoa mbalimbali. Hawa mashia hawa, mimi ninaamini ya kwamba si katika Waislamu. Mimi ninaamini hivyo, ila sitaki nikujengee msimamo wewe, sawa, uamini kama nilivyoamini mimi, kwa sababu mimi nimekuja kuamini hivi baada ya kulifuatilia jambo kwa muda mrefu. Sasa mimi sitaki na wewe uamini hivyo kwa kunisikiliza mimi. Nataka na wewe ifikie hatua uamini hili jambo kwa kusoma. Yaani wewe mwenyewe ufikie hatua useme kwa hali hii hawa si wenzetu. Sasa wewe ukishaelewa kwa njia ya elimu, maana kuna kuelewa mambo kwa njia ya hamasa, sawa, alafu kuna kuelewa jambo kwa njia ya kulisoma. Sasa mimi nataka nyinyi Waislamu muuelewe ushia kwa njia ya kuusoma, si kwa njia ya kujazwa chuki na kujaza misimamo. Tusitumie njia hiyo. Tutakwenda taratibu, kuna mahala pana ishkali, utauliza, utajibiwa. Sasa ninaamini ya kwamba tukienda na utaratibu huu kwa njia ya uadilifu, kwa njia ya elimu, bila ya kujaza watu chuki na kuwapandikiza watu chuki, watu wakaelewa vizuri kabisa, huenda Allah kajalia nyinyi mkawa ni mabalozi wazuri sana kwa wengine, hata katika familia zenu. Si lazima ukasimame msikitini uzungumze, lakini likitokea jambo katika familia una uwezo kulizuia kwamba hapana, wewe madam umeamua kuwashia, basi ujue ya kwamba mimi nikifa huruhusi kunirithi, wala mimi sintokurithi, kwa sababu mimi ninavyofahamu kwamba ushia ni dini, ni dini kama dini nyingine. Sasa tutatumia njia gani? Njia ambayo tutakayoitumia sisi kwanza ni kufundisha, na kufundisha kwetu si mhadhara. Hii ni darasa, sio mhadhara. Hili ni darasa kama vile madarasa mengine watu wanavyosoma, hili pia ni darasa. Kuna darasa, yani darasa hii tutakao tunaitoa tayari ishaandaliwa kimaandishi kwa lugha ya Kiswahili, sio kwa lugha ya Kiarabu, sababu sisi tunawalenga Waislamu wa kawaida. Sisi tunawalenga Waislamu wa kawaida. Kwa darasa ishaandaliwa. Hii ni darasa ishaenda muda mrefu, miezi kadhaa. Nimezungumzia maana ya Shia Ithna Asharia. Sasa mimi nitakapokuwa ninapozungumza, wewe utakuwa nayo umeshikilia mkononi. Humu ndani sisi tumenukuu vitabu. Tutakapozungumza kwamba mashia wanawatukana masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatukupandikizi wewe chuki. Ina maana tutasoma maandiko yao wao wenyewe kwenye vitabu vyao.
Kitabu fulani wamezungumza hivi, kitabu fulani wamezungumza hivi, kitabu fulani wamezungumza. Umeona? Sasa wewe tunakuruhusu ondoka hapa, nenda kwa shekhe wako wa Kishia, kamuulize haya tuliyoyaandika humu ndani ni uongo? Akikwambia ni uongo, basi kila nikija darasani nitakuja na fimbo, nitakuwa naiweka hapa. Nitafuta fimbo yangu nzuri, nitakuwa ninaiweka hapa. Wewe nitakapokuwa nimekufundisha mimi, ukitoka hapa kamuulize shekhe yoyote wa Kishia unaimjua wewe. Bwana, pale msikitini kuna darasa tumeambiwa kwamba nyinyi mnasema maimamu wenu ni bora kuliko manabii wa Allah. Nyinyi mnasema hivyo kwamba maimamu wenu 12 ni bora kuliko manabii wa Allah, tena ni bora kuliko wale ulul azmi minar rusul. Bali wenyewe wanasema ya kwamba lau si kuona haya basi hata Muhammad pia tungesema hamfikii Ali kwa ubora, lakini tunaona haya kusema hivyo, tunamuonea haya mtume huyu Muhammad tunamuonea, lakini mitume wote waliobakia hawezi kumfikia Ali kwa ubora, wala hawezi kumfikia Hassan, wala hawezi kumfikia Hussein. Sasa wewe utamuuliza Sheikh, haya ni ya kweli? Yameandikwa hapa na hichi ni kitabu chenu. Tena katika kazi ambayo mimi nitaifanya, vile vitabu ambavyo tutavitumia sisi darasani, mimi sitakuja navyo hapa. Sabili ni khazina. Sitakuja navyo mimi darasani, sitakuja na haya makaratasi yetu. Tutapiga picha ya vile vitabu, tutavipiga picha kwenye hizi karatasi. Yaani wewe ukifungua ukiwa unasoma yale maelezo tuliyonukuu hapa, sababu mashia unasema hivi na hivi, tutakupigia picha ya kile kitabu na ukurasa wa kile kitabu, kwamba kitabu ni hiki hapa na ukurasa wake ni huu hapa. Na ukitaka tukupigie kopi hicho kitabu tutakupigia, tutakuletea kitabu ndio hichi hapa. Na kama kuna duka la vitabu vya Kishia tutakwambia nenda katika maduka yao au kuna maktaba zao. Hapa Tanga maktaba si zipo? Basi utaenda katika maktaba utaonyesha, bwana, kitabu chenu hiki kina maelezo haya, mnasemaje? Ina maana sisi tunataka tuujue ushia kupitia vitabu vyao wao wenyewe. Na kwa kumalizia huu utangulizi wangu, kwa nini sisi tumeamua kufanya hivi? Kwamba kwa nini tutumie njia hii? Kwa nini tutumie njia hii? Hilo ni swali muhimu sana kujiuliza. Na swali hili nitakuwa nikilikariri mara kwa mara. Kwa nini tumeamua kutumia njia hii? Kwa nini tusitumie mihadhara, si ndio? Tusitumie semina mbalimbali, tutumie darasa, alafu tuweke utaratibu huu. Mimi katika kuwafuatilia mashia, kitabu cha kwanza kabisa ambacho mimi nilikisoma na kikanishawishi kuliingia hili jambo ni kitabu kinaitwa Uyahudi Nyuma ya Pazia la Ahlul Bait, kitabu kilichoandikwa na Abul Fadli Qasim Mafuta Qasim, cha Kiswahili, itikadi ya Shia juu ya Qur'an. Kile kitabu mimi nilikuwa nacho, Sheikh alitupa, mimi nikakisoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nilikisoma mara hizo mara mbili, mwanzo mpaka mwisho. Nikajiuliza, hivi haya aliyoandika Sheikh haya ni ya kweli? Hawa wameazulia uongo hawa jamaa. Nilichokifanya mimi, nilifungua mwisho wa kitabu. Kule mwisho wa kitabu Sheikh aliandika vitabu ambavyo amevitumia kuandaa maudhui hili. Nikaandika vitabu vyote, nadhani vilifika vitabu 60. Nilivyoandika vyote kwa mkono, kitabu fulani mtunzi wake, alafu nikaanza kuvitafuta vile vitabu. Nikawa natafuta kimoja baada ya kingine, ima katika interneti na kidownload, naanza kukisoma, nikipata pesa na kwenda kukinunua dukani. Hiyo kazi nilifanya kuanzia mwaka 2008, 2009, 2010. Nikaa nasoma tu, nasoma, nasoma, nafuatilia na hakiki hili. Nikaanza kununua vitabu vya Ahlus Sunna ambao vinazungumza ushia. Kananunua, nasoma mpaka nikajiridhisha kwamba hawa ni makafiri, si Waislamu.
Kabisa kwamba hawa si Waislamu, ni makafiri. Sasa ukiwazungumza mashia, ukiwasikiliza mashia wanavyozungumza wao, wanakwambia hivi, mfano ukizungumza kadhia ya ukhalifa, watakwambia kwamba dalili za ukhalifa wa Ali baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ziko kwenye Sahihi Bukhari, ziko kwenye Sahihi Muslim. Kwa maana kila wanaposimama katika jamii, wanapotaka kuzungumza ule ushia wao, vitabu ambavyo watakavyovitaja ni vitabu vyetu sisi, kiasi ambacho wanakuaminisha wewe Muislamu wa kawaida ya kwamba kama unatutuhumu sisi tunawatukana masahaba, kama unatutuhumu sisi tuna Qur'ani nyingine, mbona kwenye vitabu vyenu riwaya hizo zipo za kuwatukana masahaba? Mbona kwenye vitabu vyenu ziko riwaya zinathibitisha kwamba Qur'ani hii ina mapungufu? Kwa usitutuhumu sisi. Hata nyinyi ahlu sunna pia mna matatizo hayo. Ile jambo mimi kweli kinishughulisha sana. Kweli naingia kwenye vitabu nafuatilia, nikabainikia kwamba ni waongo, si kweli. Sio kweli. Nikabainikia kwamba nini? Ni waongo, sio kweli. Na mimi nakwambia wewe Muislamu ya kwamba ni waongo, sio kweli. Kwa nini ni waongo? Yani unatakiwa wewe uamini hivi hivi, akija Mkristo Mnasara na Qur'ani, naomba msafa, na Qur'ani akakwambia hivi, ndani ya Qur'ani hii, ndani ya hii Qur'ani kuna aya zinathibitisha kwamba yafaa kuvaa msalaba, wewe utakubali? Nakuuliza wewe, utakubali? Wewe mzee utakubali? Kwa nini usikubali? Amna, usitutuhumu sisi tuvaa msalaba. Sawa, hata kwenye Qur'ani kuna aya zinathibitisha nini? Kuvaa msalaba. Huwezi kukubali, haiwezekani. Sisi tunasema kwa jina la Bwana, kwa jina la Baba na la Bwana na la Roho Mtakatifu. Huu utatu huu kwenye Qur'ani upo. Kwa hiyo kabla hamjaanza kuwatuhumu Wakristo wana utatu, kwanza isafisheni hiyo Qur'ani yenu kwanza. Hivyo kitokea papa kubwa limetoka Vatican huku linazungumza haya maneno, wewe utakubali? Haiwezekani. Lau kama hili lingekuwa, basi mtu wa kwanza kulikubali ingekuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu ndiyo mwalimu wa hii Qur'an. Madam hilo mtume amelikataa na akawalazimisha nyinyi Wakristo muingie katika Uislamu, sawa, na akawatambua kwamba nyinyi si Waislamu, ni makafiri kwa kosa hilo, wewe hata uzungumze vipi, sisi hatuwezi kukubalia. Kama jambo hilo lingekuwepo ndani ya Qur'ani, wa kwanza kulikubali angelikuwa ni yule ambaye alishushiwa hii Qur'ani, ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, akifuatiwa na masahaba zake. Sasa masahaba hilo hawalitambui wala Mtume halitambui, uje ulitambue wewe papa kutoka Vatican. Sasa mfano kama huu ndio unatakiwa wewe uwe nao kwamba haiwezekani Imam Bukhari, Imam Muslim, Abu Daud, Imam Tirmidhi, Imam Ibn Majah, Imam Ahmad, al-Imam Shafi'i, haiwezekani hawa waupinge ushia alafu ndani ya vitabu vyao zipatikane riwaya zinaunga mkono ushia. Hiyo kitu haiwezekani. Chukua huo msimamo, hiyo kitu haiwezekani. Mnanielewa? Narudia tena, yani haiwezekani wanawachuoni wa Ahlu Sunna wal Jamaa wanaopiga vita ushia na wanaokataa ushia, halafu ndani ya vitabu vyao zipatikane riwaya wameziweka wao wenyewe zinaunga mkono ushia na riwaya hizo ziwe sahihi. Hilo kitu haiwezekani. Nyinyi mashia mtuchezea akili tu basi, mtuchezea tu si akili zetu, lakini haliwezekani hilo. Hiyo ni sababu kwa nini watumie vitabu vyetu kwenye kudai madai yao. Sasa kwa nini watumie vitabu vyao?
Tukaanza kufuatilia vitabu vyao sasa kimoja baada ya kingine, tukagundua ya kwamba kumbe kwenye vitabu vyao sawa kuna uharo wa nini? Wa bata. Sasa ule uharo wa bata ule hawawezi kuzungumza mbele ya Waislamu sababu wachukiza. Wewe mavi ya bata yanafurahisha? Wewe tu umekaa hapa wala, si ndio? Alafu bata jisaidie pale, utajisikiaje wewe? Lakini hapo hapo unakula fukuka kajisaidia, utajisikia vibaya? Utaona kawaida tu, sababu kinyesi chake ni mbolea. Lakini huu kinyesi chake ni nini? Ni uharo. Hilo ndilo ambalo lipo katika vitabu vya Mashia. Sasa Shia anapotaka kumzungumza Ali bin Abi Talib mbele ya Waislamu akitumia vitabu vyake, Ali ni nabii, sio sahaba tena. Yaani Ali ndani ya vitabu vya Mashia ni Mungu, ni Mungu, sio kiumbe wa kawaida. Shia akisema sasa nataka nisimame mbele ya Waislamu, sawa, nizungumze fadhila za nani? Za Ali bin Abi Talib kutumia kitabu changu mimi. Akisimama mbele ya Waislamu, Waislamu wanaomsikiliza watafahamu ya kwamba Ali ni Mungu, sio sahaba wa Mtume. Wasipofahamu kwamba Ali si sahaba wa Mtume, basi watajua Ali ni zaidi ya sahaba, yani kwa maana ima ni nabii au ni mtume katika mitume wa Allah. Waislamu watakubali? Hawezi kukubali. Lakini katika vitabu vya Ahlus Sunna Ali ni mwanadamu tu, ni sahaba kama masahaba wengine. Yani sisi tukimsifu Ali hatuvuki mipaka tukafikia hatua Ali tukampa daraja ya utume wala ya unabii wala ya uungu. Lakini katika vitabu vya Mashia akizungumza sahaba Ali atamzungumza sahaba kiasi ambacho atampandisha daraja, atampatia daraja ya uungu, sawa, au daraja ya unabii au daraja ya mtume. Kwa hiyo hili hawawezi kulifanya sababu hawawezi kupata wafuasi. Kwa hiyo atasimama, jamani, sisi tunazungumza vibaya, sisi tumpenda Ali bin Abi Talib, eh? Mbona hata katika vitabu vyenu kuna fadhila za Ali bin Abi Talib? Taja mzungumze Ali kwenye kitabu chako. Vile vile wakizungumza kadhia ya ukhalifa, wakizungumza kadhia ya ukhalifa wa Ali kupitia vitabu vya Mashia, masahaba wote ni makafiri, wote ni makafiri, hakuna Muislamu hata mmoja. Lakini sisi tukizungumza ukhalifa kupitia vitabu vyetu, masahaba bado vile vile ni Waislamu. Tulipoligundua hilo, tukaanza kampeni sasa kwamba tutauzungumza ushia uliomo kwenye vitabu, si ule ushia unaozungumzwa katika midomo ya mashekhe. Ushia uliomo ndani ya nini? Ndani ya vitabu. Na tunamwomba Allah tuhifadhi, atupe nguvu, atupe ujasiri, tusiwe waoga, tuzungumze haki wala tusizungumze dhulma, tuzungumze kile kilichomo kwenye vitabu. Sasa Shia atakapokuja kujadili na sisi, sisi hatuna ugomvi na yeye, tutakwambia hivi Shia, kwani sisi tuna tatizo na wewe? Sisi tunauelezea ushia uliomo ndani ya nini? Ndani ya vitabu vyenu. Kwa hiyo wewe unachotakiwa ukifanye, yathibitishe haya yaliyomo ndani ya vitabu vyako ni kweli. Nyinyi ndio mnasema hivi, hichi kitabu ni cha kwenu, haya maneno ni ya imamu wenu. Hawezi kukubali wala hawezi kukataa, sababu akikubali tu tunaambia ndio tunachokitaka sisi, mkubali. Sasa kama umeshakubali, zungumza mbele ya Waislamu hivyo, usizungumze uongo. Na akikataa hawezi kukataa, kwa sababu akikataa hawezi kumkataa imamu wake. Kwa ikawa hapa kama vile kuna msumari wa moto, huku kwenye ncha kuna moto na huku kwenye sehemu kupigilia vilivyo nini kuna moto, hakuna sehemu ya kushika. Ndio ile na jambo linanikera, nikilizungumza chungu, pia nikikaa nalo pia ni chungu laniumiza, nifanyeje? Utajaza mwenyewe namna ya kufanya sasa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hili jambo sisi tutalisimamia kwa kadri tutakavyowezeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutazungumza kwa uadilifu na lengo na kariri, lengo ni kuwajulisha Waislamu waelewe.
Na nikifunga kalima yangu hii fupi nasema hivi, sisi hatuwaogopi mashia hata kidogo, hatuwaogopi. Si hawa mashia golo, unajua mashia golo? Hawa mashia golo walioingia kwa sababu ya njaa, hawa si hatua, wala kwanza hatuna haja nao. Wale mashekhe zao pia sisi hatuwaogopi kabisa. Najua katika huu mji wa Tanga ni mji wenye elimu, ni mji wa kielimu, mashekhe wa kishia wapo, markazi zao zipo, hauza zao zipo, walimu wao wapo, vijana wao wapo, mashekhe wao wapo. Na sisi tumeamua tulizungumza hili sawa kielimu zaidi, ili yule ambaye atakayethubutu kujitokeza kujadili au kubisha, basi tuzungumze naye kielimu, sio kimtaani mtaani tena. Na nyinyi Waislamu mnatakiwa mtuunge mkono. Kutuunga mkono ni nini? Ni nyinyi kukaa darasani, msikilize, msome. Halafu mkisikiliza wafikisheni ndugu zenu, jamaa zenu, sababu hii Tanga imeathirika na ushia. Kienda huko Digoni huko hali ni mbaya kupita maelezo. Yaani ukienda maeneo ya Digo huko ushia umekita kwa kiasi kikubwa, ukienda huko Usambani huko ndio usiseme. Kila mahala wameenea. Sasa sisi tunakwenda taratibu taratibu, slow but sure, si ndio? Kama nitakuwa nimepatia. Wanasema taratibu lakini ina uhakika. Allah tufanyie wepesi. Allah tuhifadhi sisi, ahifadhi familia zetu, ndugu zetu, jamaa zetu. Tuwalingania watu wasiingie katika hili janga ambalo linaathiri jamii kwa kiasi kikubwa. Wa sallallahu ala.